Kabla ya ulimwengu ukaniweka nikutumikie, unastahili, wewe ni wa thamani. Uliniwaza toka siku nyingi, muda mrefu kabla ya ulimwengu, ukaniweka nikutumikie, unastahili. Yesu, wewe ni wa thamani, wa thamani sana. Wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe wa thamani, wa thamani. Unanilinda nyakati za shida na matatizo, wewe hunishindia, hunihifadhi nisiangamie, nikutumikie, wewe wa thamani. Unanilinda nyakati za shida na nyakati za matatizo, wewe hunishindia, tena hunihifadhi nisiangamie, nikutumikie, wewe ni wa thamani. Yesu, wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani sana, kuwa na wewe, wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani sana Yesu, wewe ni wa maana zaidi kuliko chochote. Kuwa na wewe maishani mwangu nalipa sana, ni wa thamani Yesu wangu. Yesu, wewe ni wa thamani sana, wa thamani kuliko fedha, wa thamani kuliko dhahabu, wa thamani kuliko magari, mafuta, majumba na mali zote zitamaniwazo. Wewe Bwana, wewe ni wa thamani sana, wewe ni vyote katika vyote. Yesu, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani sana. Wokovu wako ni wa thamani sana, upendo wako ni wa thamani sana, damu yako ni ya thamani sana.
Amen. Shalom mtu wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana mahali popote ambapo umepata nafasi ya kuungana nasi hapa madhabahuni. Na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tupo tunaendelea kufundishana maarifa ya kimungu, lakini lengo kubwa zaidi ni kuhakikisha tunatengeneza na zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki uliyepata neema ya kushiriki na kuendelea kushiriki ratiba yetu ya mfungo hapa madhabahuni. Ni mfungo wa siku 30 kwa Septemba yote, manake tumeanza tarehe 1 na tunaenda na mfungo wetu mpaka siku ya 30, yani siku ya mwisho ya mwezi wa 9 ama Septemba hii. Mungu ni mwaminifu, agizo lake liko pale pale, na Mungu anapotoa, okay, nikusaidie hiki kitu. Mungu anapotoa maagizo na maelekezo madhabahuni, manake kuna namna anataka atusaidie watu wake, na ndio maana anatoa maagizo ili tunapoyafuata, tunapotekeleza ama tunapotii kile ambacho anatuelekeza na anatuagiza, manake ndo hapo tunakutana na muujiza wetu. Kwa hiyo jitahidi sana na kushauri, na nataka nikutie moyo ya kwamba jitahidi, yani ongeza bidii. Wakati mwingine unaweza ukaanza kuwaza kwamba au kuwahi kushiriki mfungo wa siku nyingi kama hivi. Wakati mwingine unaweza ukawa unajisikia labda njaa haujazoea, lakini unavyokutana na hiyo hali jitie moyo, jitie moyo. Yani ukiwa unakutana na vipingamizi vya aina yoyote, kumbuka ahadi za Mungu kwenye maisha yako haziwezi kutimia mpaka utakapochukua hatua na kufuata maelekezo ambayo Mungu mwenyewe ameelekeza. Unaelewa ninachokizungumza? Maanake utakapokata tamaa na utakaposhindwa kuendelea na ratiba ya madhabahuni, ukweli ni kwamba sasa utakuwa unapishana na muujiza wako, utakuwa unakosa namna sahihi ya kukutana na baraka zako. Manake na Mungu ana stop. Unapojishughulisha kwa mambo ya kimungu, na Mungu anajishughulisha kwa mambo yako. Unapoacha kujishughulisha na mambo ya kimungu, na Mungu anaacha kujishughulisha na mambo yako. Na ndio maana anasema tunapomkaribia anatukaribia. Sijui kama unaelewa alichokizungumza hapa. Tunapomkaribia anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Manake anapotukaribia tunamkaribia, tunapomkaribia anatukaribia. Manake wewe una task na una jukumu la kufanya, lakini pia na Mungu ana jukumu la kufanya. Una nafasi yako katika ufalme wa Mungu na Mungu ana nafasi ya kutenda kwenye maisha yako. Lakini unapokaa kimya, manake si ni kanuni tu ambayo inapatikana hata kwenye maandiko. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Manake usipoomba you will never receive, hauwezi ukapata. Lakini unapoomba surely kabisa utapata. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tumechukua hatua hii, ni hatua nzuri kabisa. Leo ikiwa ni siku ya pili ya ratiba yetu hapa madhabahuni, mfungo wa kuvushwa, yani kuna majira yanabadilishwa. Kwa hiyo tunavushwa kutoka kwenye majira fulani ambayo labda hayakuwa mazuri kwenye maisha yetu, tunapelekwa kwenye majira mengine, tunapelekwa kwenye msimu mwingine. Naweza nikasema tunapelekwa kwenye nyakati zingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo anayokuwazia Mungu ni mawazo ya amani, na anasema sio mabaya, ni mawazo ya kukupa tumaini. Kitabu cha Yeremia kinatuambia hivyo. Anasema ni mawazo ya kukupa tumaini. Napenda kwenye lugha ya Kiingereza anavyozungumza, anasema ana mawazo ya kutufanikisha, to prosper, to prosper, to prosper you, kukufanikisha, wala sio mawazo mabaya, lakini ni mawazo ya kukufanikisha. Manake Mungu anawaza kukufanikisha wewe kwenye eneo lolote ambalo unahitaji msaada wa kufanikishwa. Kuna watu wanahitaji msaada wa kufanikishwa kwenye masomo. Mungu ana uwezo wa kudili na hilo jambo. Kuna watu wanahitaji msaada wa kufanikishwa kwenye mahusiano yao, kuelekea kwenye ndoa. Mungu ana uwezo mkubwa sana wa kudili na hilo jambo. Kuna watu wanahitaji msaada wa kufanikishwa, labda ni kwenye biashara, labda ni kwenye uchumi, labda ni kwenye kazi, eneo lolote lile la maisha yako unahitaji kufanikishwa. Mungu anasema ana uwezo wa kudili na hilo jambo. Yupo kwa ajili ya kukufanikisha. Mawazo anayokuwazia wewe ni mawazo ya kukufanikisha. Yuko tayari kukusaidia na hakuna jambo linamshinda kwenye maisha yake. Manake ni kwamba kwake yote yanawezekana. Unaelewa ninachokizungumza?
Unaelewa ninachokizungumza? Tuna ratiba nzuri sana madhabahuni na bado tuna maombi yetu ya toba kwa wiki hii. Nilikueleza jana, nilikwambia kuna tunapaswa kufanya toba katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Unaweza wewe ukaomba toba kwenye maisha yako binafsi na ukakumbuka tu mahali ulikosea ukaomba toba, lakini kuna vizuizi vingine vingi sana vinakuzuia ambavyo havikutenguliwa, kuta za uovu hazikuangushwa, labda za kifamilia. Kwa hiyo utajikuta unaendelea kustruggle pale pale, na wakati uliomba toba na unatamani upate amani kwenye maisha yako uweze kuendelea vizuri na huyu Mungu, lakini kuna nguvu ambazo zinakuvuta nyuma, nguvu za kifamilia, uovu wa kifamilia, dhambi za kifamilia. Na ndio maana tunahitaji kupata utakaso, utakaso kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Na utakaso unapatikana kwa njia ya damu ya Yesu Kristo pekee. Unaelewa ninachokizungumza? Tunahitaji utakaso. Kwa hiyo usije tu ukaishia tu kuomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yako pekee. Hapana, hapana. We have to go deeper. Hiki ni kitu very sensitive, ni kitu very serious. Yaani haya mambo ya kimungu hayaendi tu kishaloshalo, kiukawaida ukawaida, hayaendi kiurahisi urahisi. Kuna vitu vya kuzingatia, na ndio maana Mungu ametupa hii neema, ameachilia madhabahu yake kwa ajili ya kuhakikisha unapata maarifa fulani ambayo labda ulikuwa hauyajui kwa kipindi chote. Kuna elimu unaipata ambayo labda ulikuwa hauifahamu, na kutokufahamu elimu au maarifa haya, na ndio maana umejikuta umeshindwa kuendelea mbele. Hii ni kama ile lugha watu wa sheria huwa wanaitamka sana. Watu wa sheria huwa wanasema kutokujua sheria sio sababu ya kuvunja sheria. Yani ignorance of the law is not an excuse to break the law. Manake ni kwamba utahukumiwa tu hata kama ulikuwa haujui kwamba sheria hii inasema hivi, ukifanya hivi utapata adhabu, hata kama ulikuwa haujui, lakini unapokosea lazima utahukumiwa. Sasa ndo hata kwenye upande wa neno la Mungu liko pale pale. Usipotumia kanuni, Mungu hawezi kutazama kwamba haujui kanuni. No, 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 no. Hapana. Na ndo maana ameliachilia neno lake. Si Biblia tunazo, tunashindwa kusoma kwa bahati mbaya. Hatutumii muda mwingi kusoma Biblia ili tuweze kujua kanuni za Mungu na maelekezo ambayo Mungu anayaachilia kwenye maisha yetu. That is the problem. Hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa unamlaumu Mungu. Kwa nini Mungu haya hayatokei kwenye maisha yangu? Kwa nini Mungu hiki hakibadiliki kwenye maisha yangu? Kwa nini sipati kwenye maisha yangu? Mbona sioni matokeo kwenye maisha yangu? Ni kwa sababu haufuati kanuni na maelekezo. Sasa kanuni na maelekezo yanapatikana. Biblia ni guidance, unajua. Biblia niseme nini? Biblia ni direction. Biblia ni maelekezo, ni kitabu cha muongozo ambacho kinakusaidia namna sahihi ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na namna sahihi ya kumjua Mungu wako. Hivi ni vitu vikubwa sana ambavyo unapaswa kuvizingatia. Biblia inakuelekeza mfumo sahihi wa wewe kuishi ukimpendeza Mungu, lakini pia inakuelekeza na kukuonyesha ukweli kuhusu Mungu wako ambaye unamwamini. Ukishamjua Mungu utazijua ahadi zake ambazo ameahidi kwenye maisha yako, na ukishazijua ahadi zako, hivi ni vitu vitatu, sikiliza. Unapomjua Mungu, hasa hiki ni kitu Roho Mtakatifu anatuelekeza hapa. Unapomjua Mungu straight away, moja kwa moja utazijua ahadi za Mungu. Utazijua ahadi za Mungu. Ukishazijua ahadi za Mungu, utajua maisha ambayo unapaswa kuyaishi ili kuzifikia ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Hizi ni hatua tatu, natamani ningekuonyesha uweze kuzielewa. Kitu cha kwanza ni kumjua Mungu. Kitu cha pili ni kuzijua ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Na kitu cha tatu kikubwa ni kujua aina ya maisha ambayo unapaswa kuyaishi ili uweze kuzifikia ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Na ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yote yatakavyokujia. Yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Unapojua ahadi za Mungu unakuwa na amani ndani yako kwamba Mungu ameniahidi hiki, pamoja na kwamba sasa sina, lakini Mungu ameniahidi hiki. Na kama ameahidi, yeye sio mwanadamu hata ajute wala aseme uongo, maanake anakwenda kutimiza kile ambacho amekisema kwenye maisha yangu. Hapo kitu cha kwanza umeshamjua Mungu. La pili, umeshazijua ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Jambo la tatu, sasa unaanza kujua kanuni za kuishi ama aina ya maisha ama mifumo ya maisha ambayo unapaswa kuiishi ili uweze kukutana na ahadi za Mungu kwenye maisha yako.
Na unapokutana na ahadi za Mungu kwenye maisha yako, unakutana na Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ndo ameahidi hizo ahadi kwenye maisha yako. Hii ni saiko ambayo natamani watu wengi sana tungeielewa. Natamani watu wengi sana tungeielewa. Watu wengi sana tungeielewa. Watu wengi ni kweli kabisa, wakati mwingine tunajitahidi kumjua Mungu. Sasa naona Roho Mtakatifu ni kama ananiweka mahali, lakini okay, najua yeye ni mwaminifu, kuna mtu anatakiwa kupata huu msaada. Watu wengi sana tunapambana kweli kabisa kumjua Mungu, ni kitu kizuri. Tunapambana kweli kabisa wakati mwingine kuzijua ahadi za Mungu. Hata kama hatusomi Biblia, lakini unakuta kanisani kwako unatajiwa ahadi za Mungu, unazijua kwamba Mungu ameahidi atakuponya, Mungu ameahidi atakubariki, ameahidi atakupa uzao. Ahadi nyingi sana za Mungu tunazijua kwenye maisha yetu. Lakini mtihani mkubwa ambao tunakutana nao ni aina ya maisha ambayo tunapaswa kuyaishi ili tukutane na ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Hapo ndo huwa kipengele ni kigumu sana. Kipengele huwa ni kigumu sana. Shughuli huwa pevu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shughuli huwa pevu. Huwa tunakwama hapo. Mtu kubadilika na kuamua kubadilisha mfumo wake wa maisha ili aweze kukutana na ahadi za Mungu huwa inakuwa mtihani mkubwa sana. Mtihani mkubwa sana. Kwa sababu unapoenda kukutana na ahadi za Mungu ndo kuna mifumo ya maisha ambayo unatakiwa uibadilishe. Jambo la kwanza, labda unatakiwa uwe mtoaji wa sadaka mzuri, kwa sababu kuna ahadi ya Mungu ambayo iko connected na kutoa sadaka. Anasema mtakapotoa zaka kamili, mimi nitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata mkose mahali pa kuziweka. Lakini hizi baraka ambazo Mungu yuko tayari kuziachilia kwako zipo connected na zaka ama fungu la kumi. Manake sasa usipotoa, labda haukuwa mtoaji wa zaka ama fungu la kumi, na unapohitaji baraka za Mungu halafu unagoma kubadilisha mfumo wako wa kuacha kutoa ili uanze kutoa, unapogoma, manake usitegemee kukutana na hizi baraka za Mungu. Ni lazima utii. Ni lazima utii. Anasema kuna vitu na kuna mambo hayatawezekana pasipo kufunga na kuomba. Manake ni kweli kabisa unaijua ahadi hii ya Mungu, unaielewa kabisa, lakini wewe sio mfungaji. Sasa usipobadilisha kanuni yako ya maisha ili uanze kuwa mfungaji, usitegemee kuna vitu vitafanikiwa kwenye maisha yako. Mimi sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza, na sijui kama labda ni lugha ngumu sana inatumika hapa. Natamani watu wanielewe, natamani sana unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Nilikuwa natamani sana kuzungumzia habari ya utakaso. Habari ya utakaso. Lakini naona pia Roho Mtakatifu anazidi kutanua somo, anazidi kulipa ukubwa, kulipa ukubwa, kulipa ukubwa, na siwezi kupingana naye kwa sababu anajua ni nani anamsaidia. Anajua ni nani anamsaidia. Zingatia sana hili, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni wiki ya toba, ni wiki ya rehema, lakini pia ni wiki ya utakaso. Kabla hatujaendelea mbele sana, mbele sana, tunatakiwa tutakaswe kwa damu ya Yesu. Tunatakiwa tuwe tumefanya toba kamili. Tunatakiwa tuwe tumefanya toba zinazoeleweka. Toba kwa ajili ya familia, toba kwa ajili ya wazazi. Kwa sababu unapoomba tu toba kwa ajili yako peke yako, manake wakati mwingine huenda kukawa kuna laana zitaendelea kukutesa na kukukwamisha. Ni kweli unajiona kama unataka kutoka, lakini kuna vitu vinakurudisha. Iko sio kitu kizuri. Ni lazima tuombe toba kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Maeneo mbalimbali. Hasa nataka nizungumze kwa ufupi sana kuhusiana na swala zima la utakaso. Swala zima la utakaso, purification. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma na mimi kitabu cha waraka wa Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya kwanza, naomba tuanze mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nitakusomea kwa jina la Yesu, alafu baada ya hapo kuna maelekezo mengine nadhani nitakupatia. Kitabu cha Waebrania wa kwanza, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana ambaye umeendelea kuungana nasi hapa madhabahuni. Na ratiba hii ni njema kabisa, ni ratiba ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Ameiruhusu ili tuweze kulishana neno lake na utukufu unamrudia yeye. Waraka kwa Waebrania sura ya kwanza, tukianza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, neno la Mungu linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi, kwa njia nyingi. Unaelewa? Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi, yani katika nyakati hizi ambazo tunaishi sasa, anasema mwisho wa siku hizi, anasema na sisi katika mwana, na tunafahamu mwana ni Yesu Kristo, aliyemuweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Unaelewa? Lakini pia anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, alivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi. Kitu gani nataka nizungumze nawe hapa? Ni swala zima la utakaso. Swala zima la utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana uwezo wa kutakasa dhambi zako. Mungu ana uwezo wa kutakasa maovu yako. Mungu ana uwezo wa kutakasa chochote ambacho kimekuwa mwiba kwenye maisha yako ya wokovu. Dhambi ambazo zimekuwa zinakuzonga kwa wepesi, dhambi ambazo zimekuwa zinashambulia wokovu wako, dhambi ambazo zimekuwa zinasumbua safari yako ya imani, dhambi ambazo zimekuwa zinanyonya nguvu yako ya maombi, dhambi ambazo zimekuwa zinakandamiza ratiba zako za ibada, dhambi ambazo zimekuwa zinanyonya na kudidimiza kabisa wewe kusoma neno la Mungu, dhambi ambazo zimekuwa zinakuzonga kwa wepesi. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuachilia utakaso na ukawa safi tena, ukawa safi tena. Kitu ambacho nataka na natamani nikisisitize sana kwenye maisha yako, namna ya kuomba maombi ya utakaso. Maombi ya utakaso hayatenganishwi na damu ya Yesu, blood of Jesus. Manake ni swala la kuomba damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu itakase maisha yako, damu ya Yesu itakase hatua zako. Tunazungumzia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zako iweze kukutakasa, kwa sababu uzuri wa damu ya Yesu ni kwamba inaosha na kuondoa takataka zote kwenye maisha yako, zote zilizopo ndani yako. Manake damu ya Yesu Kristo itakase familia yako. Damu ya Yesu Kristo itakase ndoa yako. Damu ya Yesu Kristo itakase watoto wako mahali walipo. Damu ya Yesu Kristo itakase uzao wako. Damu ya Yesu Kristo itakase mahusiano yako. Ni vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia kwa ukubwa sana. Tumia damu ya Yesu Kristo. Endelea kuitumia. Still bado ina nguvu. Damu ya Yesu bado ina uwezo wa kunena mema kwenye maisha yako. Manake unapoachilia damu ya Yesu kwa ajili ya kufanya utakaso kwenye maisha yako, kuna nguvu mpya inaingia ndani yako. Na hii nguvu ndo nguvu ambayo inakwenda kukusaidia we kushinda uovu ambao mwanzoni ama awali ulikuwa unakushinda huo uovu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Tunazungumzia damu ya Yesu. Inatakasa. Damu ya Yesu ina uwezo wa kunena mema. Nami ninakuombea madhabahuni, mtu wa Mungu. Ninakuombea. Ni maombi yangu madhabahuni. Leo ni siku ya pili. Ni siku nyingine ambayo bado tunasogea msalabani. Bado tunasogea mbele ya msalaba kwa ajili ya kuomba toba na utakaso kwa vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitukwamisha na kutufanya hata tusione matokeo sahihi kwenye maisha yetu. Damu ya Yesu Kristo na ikutakase kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo na ikutakase, ninakuombea. Damu ya Yesu Kristo na itakase familia yako. Damu ya Yesu Kristo na itakase hatua zako. Damu ya Yesu Kristo na itakase mikono yako. Damu ya Yesu Kristo itakase fahamu zako na akili zako. Damu ya Yesu Kristo ikutakase kuanzia utosi mpaka unyayo wa miguu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen. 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 Mungu akubariki mtu wa Mungu kwa kuendelea kuonyesha uaminifu hapa madhabahuni.
Kwenye ratiba ya mfungo. Leo ni siku ya pili, tunaenda tena siku ya tatu. Hakikisha tunaendelea kuungana pamoja, tuwe waaminifu katika mfungo. Kumbuka ni kavu masaa 12 asubuhi mpaka jioni, na neema ya Mungu ipo kwenye maisha yetu na inaenda kutusaidia, inaenda kutusaidia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akutunze na nikutakie wakati mwema na usiku mwema pia. Shalom.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, nami usinipite. O Yesu, nami naomba usinipite. Kiti chako cha